السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم وسن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watajitahidi kufuata mwendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pia ninaihusia nafsi yangu tuweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii kwa kufanya yale ambayo aliamrisha na kwa kuacha yale ambayo alikataza. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, lilkhuluqi makanatun ulya fi dinina alhanif, falkhuluqu min akthari asbab dukhul aljanna, kama rawa al-Imam at-Tirmidhi dhalik an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aktharu ma yudkhilu aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluq. Ndugu zangu waaminifu, tabia zilizokuwa njema zina nafasi kubwa, nafasi ya muhimu katika dunia yetu tukufu, kwani tabia njema miongoni mwa sababu ambazo zitapelekea watu kuingia peponi, kama alivyopokea Imam Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Mungu zimwendee, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo yatawaingiza watu kwa wingi peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia zilizokuwa njema. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu akuone katika yale ambayo anayataka na asikuone katika yale ambayo aliyakataza. Husnul khuluqi ya ibadallah asasun min ususi kamali al-iman wa madhharun min madhahir al-islam. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ad-dinu kulluhu khuluqun faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din. Kumcha Mwenyezi Mungu wenye waja wa Mungu ni miongoni mwa alama za kuonesha kwamba imani ya mja imekamilika, na ni madhhar, ni pambo katika mapambo ya Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaminifu ambaye imani yake iliyokamilika ni yule ambaye hata katika tabia zake njema atawazidia wenzi wake. Na Imamu Ibn al-Qayyim anasema dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekusanywa na tabia.
Kwa yule ambaye atayekuzidia katika tabia, basi huyo atakuwa amekuzidia katika dini. Wa min jumlati al-akhlaq al-hasana allati ala al-muslim an yatakhallaqa biha fi ta'amulihi khuluq al-i'tidhar. Na miongoni mwa tabia ambazo zilizokuwa njema, tabia ambazo Uislamu umetuhimiza kuwa nazo katika matendo yetu, katika miamala yetu na watu, katika uhusiano wetu na watu, ni tabia ya kutaka radhi pale tunapokuwa tumekosea. Wal-i'tidharu huwa idhharu an-nadam ala fi'li dhanbi ma'a al-iqrari bi anna lahu 'udhran fi fi'lihi. Wa qalu fi ta'rif al-i'tidhar annahu huwa tahari al-insan ma yamhu bihi athara dhanbi. Kutaka radhi maana yake ni kuonesha kwamba ulichokifanya unakijutia na kukiri kwamba ni kosa ulichokifanya, lakini unakitakia udhuru. Na baadhi ya watu katika kuelezea nini kutaka radhi wameonyesha kwamba ni mtu kutafuta njia ambazo zitazopelekea kufuta athari, aidha alama au mabaki yale makosa ambayo anayatakia radhi. Walianna al-asla fi al-insani al-khata'u wadh-dhulmu wal-jahlu, kama qala subhanahu wa ta'ala wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam kullu bani adama khata' wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na asili ya mwanadamu ni lazima akosee. Asili ya mwanadamu ni lazima akosee, na hayo aliyahakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema binadamu alibebeshwa amana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na hivyo binadamu bado atabakia ni mtu mwenye kudhulumu sana, ni mtu mwenye kukosea sana, ni mtu ambaye atabakia pasina kuyajua mengi miongoni mwa yale ambayo alitakiwa na Mwenyezi Mungu kuyajua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanadamu ni lazima akosee. Kila mwanadamu ambaye alizaliwa na baba na mama ni lazima akosee, lakini wabora wa wale wenye kukosea ni wale ambao wanataka radhi na wanataka toba kwa Mwenyezi Mungu baada ya makosa ambayo waliyotenda. Falkhata'u min al-insani waqi'un la mahala, lakin min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala an ja'ala li'ibadihi min al-asbab ma yuslihuna bihi akhta'ahum wa min dhalika al-i'tidhar. Mwanadamu awe atavyokuwa ni lazima aweze kukosea, hakuna ujanja, ni lazima atakosea, lakini huruma wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka sababu kwamba mtu atapokuwa amekosea basi kuweko na njia ambazo zitapelekea yeye kuweza kukosoa yale makosa ambayo aliyakosea, na miongoni mwa njia hizo ni kutaka radhi. Ikhwata al-Islam, al-khata'u والظلم من العبد إما أن يقع في حق الله تعالى وإما أن يقع في حق المخلوق وإما أن يقع في حق نفسه. Ndugu zangu waaminifu, makosa ni aina tatu. Kuna yale ambayo utamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna yale ambayo utawakosea waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na kuna yale ambayo utajikosea wewe mwenyewe. Fa in waqa fi haqqi rabbih wa maulah bi an asa wa taraka ma umira bihi au tajarraa ala fi'li ma nuhiya anhu wa zujir, fa'tidharuhu li rabbih bitawbatin nasuh ma'a nadamin min alqalbi wa azmin ala adami al'audati ilayha. Qala ta'ala: walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomkosea Allah Tabaraka wa Ta'ala ni kwamba ujutie yale ambayo uliyakosea na pia uazimie kwamba hautorudia kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ujutie, kisha uweke nia kwamba hautorudia kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila utapokuwa ukikosea, basi kama tulivyosema ni kwamba kila mwanadamu ni lazima akosee, basi ujiharakishe kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawasifia Mwenyezi Mungu waja wake ambao anasema wale ambao wanapoanguka katika makosa au kudhulumu nafsi zao, basi haraka sana humtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu wanaelewa kwamba hakuna ambaye anayesamehe madhambi isipokuwa Allah Tabaraka wa Taala. Kisha hawaendelei kwa yale ambao wanayafanya, kisha hawaendelei kwa makosa ambao walimtaka Mwenyezi Mungu kwayo msamaha. Waqad wa'ada Allahu at-ta'ibina biqabuli tawbatihim wa mahwi khati'atihim faqala at-tawwabur rahim wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an 'ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake amewaahidi waja wake wale ambao watamtaka msamaha kwamba atakubali, atawapatia msamaha na atawasamehe na atawavutia makosa yao. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni yeye peke yake ndiye anakubali msamaha kutoka kwa waja wake na anawasamehe makosa yao. Wa kana sallallahu alayhi wasallam kathira at-taubati wal istighfar, na mtume wa Mwenyezi Mungu amani za Mungu zimwendee alikuwa ni mwingi sana wa kutaka toba, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Anasema Abi Huraira, radhi za Mungu zimwendee, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Sahaba Abu Huraira anasema alimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mungu zimwendee, anasema, anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtume kwamba hakika yeye anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa siku zaidi ya mara 70. Hayo ni makosa ambayo labda pengine mtu atakuwa amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakiwa ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kujutia kwa kosa ambalo alilolifanya na kuazimia kuweka nia kwamba hatorudia katika kosa lile. Wa in waqa'a al-khata'u wadh-dhulmu 'ala al-ghayr fala budda min at-tawbati ila Allah awwalan thumma al-i'tidharu wa talabu al-'afwi min al-ghayr thaniyan ma'a radd huquqihim. Na ikiwa kama kosa ambalo ulilolifanya au kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulimkosea mtu mwenzi wako, jirani yako, mwenzako msikitini, mwenzako sokoni, jirani yako nyumbani, ikiwa ulimkosea, basi la kufanya ni kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwanza, Kisha pili, kumtaka radhi yule ambaye uliyemkosea na kumwomba msamaha, na kama kuna kile ambacho ulikichukua kutoka kwake, basi uweze kukirudisha pale utapokuwa unamuomba msamaha. Kama kuna kitu ambacho ulichomdhulumu, kuna haki ambayo uliyomnyang'anya, basi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, ni lazima urudishe haki ile kwa yule ambaye uliyemkosea. Walan yanjua al-abdu yawm al-qiyama illa bisalamati min huquqi an-nas. Lidhalika jamaa Allah subhanahu wa ta'ala baina haqqihi fi al-ibadati wa baina huquqi al-khalqi liyadulla ala wujubi ihtiramiha wa adaiha ala al-wajhi al-akmal. Qala ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Na hakuna ambaye ataokoka siku ya Kiyama kama atakuwa bado kuna haki za watu ambazo hajazitekeleza, kuna haki za watu ambazo hajazirudisha kwa wenye nazo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha umuhimu wa kurudisha haki za watu na kuwataka radhi wale ambao tuliowakosea. Mwenyezi Mungu akalinganisha, akaonesha kwamba kuna uhusiano mkubwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika kuwatendea watu wema. Anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, muabuduni Mwenyezi Mungu, msimchanganye na chochote. Wazazi wawili muwatendee aliyokuwa mema, watu wa karibu, mayatima na maskini pia watendeeni wema, majirani wa mbali na majirani wa karibu pia watendeeni wema, wake zenu watendeeni wema, wapita njia watendeeni wema, na wafanyakazi nyumbani kwenu watendeeni wema. Na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi yule ambaye ni mwenye maringo, ni mwenye kujifakharisha. Wa mina sunna ma rawahu Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: atadruna man al-muflis? Qalu ya Rasulullah, al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. Faqala sallallahu alayhi wasallam: inna al-muflisa min ummati ya'ti yawm al-qiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min sayyiati ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuonesha kwamba kuna umuhimu wa kuwarudishia wale tuliowadhulumu vile tulivyowadhulumu hapa duniani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha kwamba siku moja alikaa na masahaba zake akawauliza, je, mnamjua yule ambaye aliyefilisika? Mtu ambaye aliyefilisika ni mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, lakini baada ya muda mali hizo zikawa zimepotea, zimekwisha, akabakia hana kitu. Masahaba ndio walimueleza Mtume hivyo, lakini Mtume akawaambia, ni kweli huyo ni ambaye aliyefilisika, Lakini aliyefilisika zaidi katika ummati wangu ni yule mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa aliswali sana katika dunia hii, na alifunga sana katika dunia hii, na alitoa zaka sana na sadaka katika dunia hii, lakini pamoja na mema hayo ambayo aliyafanya, alikuwa anamtukana huyu, wakati mwingine anamzingizia huyu, wakati mwingine anavunja heshima ya huyu, wakati mwingine anakula mali za huyu, wakati mwingine anamtandika huyu. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitachofanyika ili kila mmoja apate haki yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua mema yote ambayo aliyafanya awapatie wale ambaye aliwadhulumu, wale ambaye aliwapiga, wale ambaye aliwakosea. Atachukua mema yote afanye hivyo. Na ikiwa kama bado atabakia na deni la wale ambao aliwakosea na kuwadhulumu, kitachofanyika ni kwamba Mwenyezi Mungu atachukua makosa ya wale ambao aliwakosea, makosa ya wale ambao aliwadhulumu, makosa ya wale ambao aliwapiga. Mwenyezi Mungu atayachukua ayaweke katika kichwa chake, ayaweke katika mizani yake ya mabaya. Kwa hiyo mema yake atakuwa hana mema kwa sababu yamekwisha kwa kuwalipa watu, na pia atakuwa na mabaya mengi kwa sababu yatakuwa ni mengi ambayo amepewa kwa ajili ya kuwalipa watu. Kwa atakuwa hana mema yoyote, kitachobakia ni kutupwa katika moto wa Jahannam. Fahadha alabdu qad ata bihaqqi Allahi ta'ala min as-siyami waz-zakati was-salati, walakinahu qassara fi haqqi al-khalqi بانتهاك أعراضهم بالشتم والقذف وبأكل أموالهم دون وجه حق وسفك دمائهم ظلما واعتدى عليهم بالضرب فلم يعتذر منهم في الدنيا ويطلب منهم المسامحة والعفو. حصلت المقاصات بين الحسنات والسيئات فكان سبيله إلى النار. Huyu ambaye mja ambaye aliswali sana, alifunga sana, alitoa zaka na sadaka sana, lakini kwa sababu alikuwa akiwadhulumu watu na kuwapiga watu na kuwaonea watu na kuwazingizia watu na kuvunja heshima za watu, basi hayo ndiyo yatakuwa malipo yake siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atamnyang'anya mema yote ambayo alikuwa nayo, ajikute hana mema hata kiasi kidogo. Kwa hiyo matokeo yake itakuwa ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto huyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, amma ba'd. Ikhwata al-Islam, الاعتذار مظهر حضاري يدل على احترام الإنسان نفسه وتقديره لغيره، فلا ينبغي لعاقل أن يتعالى عنه. فإذا أخطأت تجاه أحد من الخلق فاعترف بذلك واطلب العفو، فإن أنت فعلت ذلك فأنت من الأخيار. Waja Mwenyezi Mungu, tabia ya kutaka radhi ni mojawapo miongoni mwa tabia Ambazo zinaonyesha kwamba mwanadamu yumo katika maendeleo. Mwanadamu yumo katika maendeleo, na ndiyo maana hajiinui kwa watu, na hiyo ni tabia au ni mwenendo wa watu ambao waliokuwa na akili. Unapomkosea mwenzi wako, kabla haujasubiri mahakama ya siku ya Kiyama, basi muoneshe mwenzi wako kama ulimkosea, na pia umtake radhi na umuombe msamaha. Iwapo wewe utafanya hivyo, basi utakuwa ni miongoni mwa watu bora. Inna thaqafata al-i'tidhar yab'athu al-mahabba baina an-nas wa yazra'u fihim athiqa. وقد أصل الرسول صلى الله عليه وسلم الثقة والمودة بين الناس، فنهى عن الهجر فوق 3 ليال، وجعل لمن بادر بالاعتذار وإلقاء السلام الفضل والنوال. Ndugu Waislamu, utamaduni wa kutaka radhi pale unapokuwa umekosea ni jambo ambalo linajenga mapenzi kati ya watu. Ni jambo ambalo linalojenga mapenzi kati ya watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alilionyesha hilo pale alipokataza Waislamu wasiwezi kukingiana pazia, wasikosi kusemezana muda wa siku 3. Huyu anapita pasina kumsalimia mwingine, na yule ambaye anasalimiwa hajibu salamu ya mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza jambo hilo, na akaonesha kwamba panapokuwa tofauti na ugomvi kati ya mtu na mwingine, basi mbora wa watu ni yule ambaye ataanza kumtolea mwenzi wake salamu. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Ikhwata alislam, ndugu waaminifu, ma ajmala an tantashira fina thaqafatu al-i'tidhar fi buyutina, fayatadhiru az-zawju wa ta'tadhiru az-zawja, wa dhalika bikalimatin tab'athu fi nafsi at-taraf al-akhar ar-ridha wal-qarar, wa tush'iruhu bi'a'adati al-i'tibar, wa tuwathiqu bainahuma 'ura al-mahabba. Ndugu zangu waaminifu, ni vizuri sana kwamba tabia ya kutaka radhi, utamaduni wa kutaka radhi ndio iwe ni tabia zetu katika majumbani kwetu. Mume anapomkosea mke wake amtake radhi, na pia mwanamke anapomkosea mume wake pia amtake radhi. Na kwa kutaka radhi ni kwa neno ambalo lililokuwa lizuri, neno ambalo litaondoa lile kosa ambalo uliyemkosea mwenzi wako. Sawa mume alimkosea mke au mke alimkosea mume, amtake radhi kwa maneno ambayo yalikuwa mazuri, maneno ambayo yataondoa kile ambacho mmoja alikuwa nacho. Kwa sababu unapokuwa umetaka radhi, bila shaka yule ambaye unamtaka radhi atajihisi kwamba kuna kitu fulani, kuna heshima fulani ambayo uliyempa, na hiyo itapelekea wakati mwingine kuzidisha mapenzi, kuzidisha uhusiano, kuzidisha mahaba. Ruya anna Aba Darda qala li zawjatihi Umma Darda radhiyallahu anhuma, idha ghadibti Ardaituk wa idha ghadibtu faardini fa innaki in lam taf'ali dhalika fama asra'a an naftariqa. Sahaba Abu Darda alimwambia mke wake ambaye ni Ummu Darda, akamwambia, mke wangu, nikosea nitakutaka radhi, lakini na wewe pia utaponikosea nitake radhi, na kama hatukuishi hivyo basi muda wetu, maisha yetu yatakuwa ni mafupi ya kuishi pamoja. Kwa hiyo utamaduni wa kutaka radhi ni utamaduni ambao uliokuwa mkubwa. Wa ala almuslimi alladhi u'tudhira ilayhi wa tuliba minhu alafwa an yaqbala al'udhra wala yaruddah mutaasiyan bi rabbina jalla wa ala alladhi yaqbalu at-taubata min ibadihi wa binabiyina sallallahu alayhi wasallam kana yaqbalu udhra almu'tadhir. Kwa hiyo na Muislamu ambaye ataitakwa radhi na mwenzi wake ni lazima akubali kutoa msamaha na kumpatia radhi yule ambaye alimtaka radhi, wala asirudishe kwamba potelea mbali, kwenda zako na mimi ni baki na yangu. Ni lazima tuigize Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala vile ambavyo tunamkosea usiku na mchana na anatusamehe, na pia tumuigize kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye pia alikuwa akitaka udhuru, akipokea udhuru wa yule ambaye alikuja kumtaka radhi. Ndugu yangu Muislamu, inna qabula i'tidhara akhik izzun laka wa rif'atun limaqamik. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ah. Ndugu yangu Muislamu, kutoa msamaha na kukubali udhuru ambayo uliotakiwa kwako ni fahari, ni cheo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale unapokubali kutoa msamaha, Mwenyezi Mungu anainua cheo chako. Hayo sikuyasema mimi, ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia mja wake yule ambaye anayetoa msamaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzidishia cheo na utukufu hapa duniani. Na yule ambaye atajidhalilisha na akajiweka chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huyo atamuinua. Akhi almuslim, ihdhar min alaqwali walaf'ali allati yukhsha an yu'tadhara minha. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إياك إياك وكل ما يعتذر منه. Halafu katika maisha ya kawaida ni lazima tujiweke mbali na mambo ambayo yatatufanya baadaye tuje kutaka radhi. Tujiweke mbali na mambo hayo ambaye baadaye yatatufanya tuje kutaka radhi, na labda pengine tukaingiwa na kibri tukakosa kutaka radhi, halafu utapofika mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu yatakuwa ni mambo mengine. Kwa hiyo tujiweke mbali na yale ambayo yatapelekea na matendo yote yale ambayo yatapelekea tuwe ni wenye kutaka radhi, ni wenye kujuta katika yale ambayo tuliyafanyia. Sahaba Anas, radhi za Mungu zimwendee, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jiweke mbali, iyaka, jiepushe, aidha ujiweke mbali na jambo lolote lile ambalo litakupelekea kuweza kutaka radhi. Idha raaita min akhika shay'an lam yujibuk au sami'ta anhu khabaran la yurdik aqim lahu udhran qabla an yatadhir. Inaweza ikafikia Ukasikia aidha ukaona kwa ndugu yako jambo ambalo kwako unaona kwamba linakuvunjia heshima au linakuharibia heshima yako, basi kabla hata yeye hajaja kukuomba radhi au kukutaka msamaha, we chukulia kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo msamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawa al-Bayhaqi an Ja'far ibn Muhammad qala: idha balaghaka an akhika shay'an tunkiruhu faltamis lahu udhra wahidan ila 70 udhra, wa hadha min kamal al-ukhuwa al-imaniyah baina al-muslimin. Imam Baihaqi kutoka kwa Jaafar ibn Muhammad anasema, litapokufikia jambo lolote kutoka kwa ndugu yako, jambo ni libaya, labda pengine linavunja heshima yako, basi tafuta njia yoyote ya kuonesha kwamba ni bahati mbaya limetokea hilo, na uweze kumsamehe hata kabla hajaja kukutaka radhi. Msamehe kabla hajaja kukutaka radhi, mtafutie udhuru wowote kwamba labda pengine amekosea, labda pengine ulimi umemponyoka kabla hajaja. Yani jitahidi kwa njia au nyingine uweze kuhakikisha kwamba umempatia udhuru katika yale ambayo aliyekukosea. Hiyo itakuwa ni miongoni mwa imani ambayo iliyokamilika. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati ajma'in wa an at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin wa 'anna ma'ahum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma man arada bil islam khayran fawaffiqhu likulli khair wa man arada bil islam wal muslimina ghayra dhalik fa anta awla bihi fakhudhu akhdha azizin muqtadir innaka ala ma tasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.